Visa na Mikasa na Victor Manda.
Ni siku nyingine tena na muda mwingine tena tunakutana tena katika kipindi chetu hiki cha Visa na Mikasa. Nikukaribishe sana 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 mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena kwenye mkasa wetu huu wa Kicheche wa Mtaa, mkasa ambao unamhusu Kibibi Musa. Leo mpenzi msikilizaji tunaingia katika sehemu ya 13. Basi ningependa kidogo tuweze kujikumbusha ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 12. Mpenzi msikilizaji, katika sehemu ya 12 tulikuwa tumeona pale ambapo Kibibi alikuwa amesharudi kule mkoani Arusha na kiukweli alikuwa amemkera sana kijana Chris. Sasa Kibibi alijitahidi sana kumwomba msamaha, lakini mwisho wa siku kama tulivyokuwa tumeona kwamba Chris aliweza kumsamehe Kibibi na yale mazingira ambayo yalikuja kuonekana kabisa katika sehemu ya mwisho kwamba kulikuwa kuna jambo ambalo lilikuwa linakuja kuendelea. Sasa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ningependa tuungane ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716616279 na mwandishi anaitwa Robinson ama Simulizi Tanzania. Basi nikukaribishe sana kwenye sehemu hii ya 13. Pia usiache kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena. Karibu sana sana sana.
Visa na Mikasa na Victor Manda.
Mpenzi msikilizaji, baada ya kufika pale chumbani, Chris aliniweka pale kitandani. Alikuwa akianza kuchezea mwili wangu. Kiukweli nijikuta nikisisimka sana. Chris alinivua nguo zangu zote na nikabaki kama nilivyokuwa nimezaliwa. Naye alijikuta akianza kuvua nguo zake. Chris alikuwa ni mtundu mno mpenzi msikilizaji. Yaani alikuwa anajua kunitomasa kiasi kwamba nikajikuta nikipatwa msisimko wa ajabu. Nilikuwa nikitamani kufanya mapenzi na Chris. Basi Chris aliweza kuniingilia na nijikuta nikifanya mapenzi na Chris siku hiyo. Kiukweli nilikuwa nimeenjoy sana kufanya mapenzi na mtu ambaye nilikuwa nikimpenda. Nilikuwa nikimpenda sana Chris na alikuwa akifanya mapenzi ni kiasi kwamba nilikuwa nikijisikia ni furaha sana. Kama tunavyojua mpenzi msikilizaji kwamba ukifanya haya mambo ya chumbani na mtu ambaye unayempenda ni kiukweli unajisikia burudani, sio kwa mtu ambaye hauna mapenzi naye. Na mimi ndio ilivyokuwa kwangu na Chris. Nilikuwa nikimpenda sana Chris, kwa hiyo nilikuwa nikienjoy sana kufanya naye mapenzi. Tulifanya kwa muda mrefu sana. Yaani kiukweli nijikute nikidata. Yaani niliongea maneno yote. Yaani kwa kifupi mpenzi msikilizaji, nilikuwa sijafanya mapenzi kwa muda mrefu sana. Na nilijitahidi sana kumuonyesha Chris ule uwezo wangu ambao niliokuwa nao. Yaani yale mafunzo ambayo nilikuwa nimepewa na yule rafiki yake na mama yule kipindi kile wakati nimewekwa ndani. Niliweza kutumia mafunzo yale ili niweze kumridhisha Chris. Nilimwona kabisa Chris alikuwa akiridhika kwa sababu kwa jinsi alivyokuwa akigumia na jinsi alivyokuwa akifinya macho yake, nilikuwa nikimwona kabisa yani alikuwa ameridhika na kile kitu ambacho nilichokuwa nikimpatia. Mpenzi msikilizaji, baada ya kumaliza pale tukakaa pale na Chris kitandani huko tukivuta pumzi. Nilimwambia Chris kwamba Asante sana kwa kile kitu ambacho alichokuwa amenipa, kwa sababu nilikuwa na muda mrefu sana sikufanya mapenzi. Naye Chris aliweza kunimwagia sifa nyingi sana na akaniambia kwamba kiukweli kibibi mimi nilikuwa ni mtamu sana. Ila kwa bahati mbaya Chris alikuwa yani amemwagia kwa ndani, na nikamwambia kwamba asijali kwa sababu nilikuwa nakaribia katika siku zangu. Basi baada ya muda kidogo Chris alianza tena kunichokoza na kujikuta sasa tukiingia tena katika raundi nyingine. Baada ya kumaliza pale, akanibeba mpaka bafuni na kuingia kwenye jacuzzi. Aliniogesha, tukaanza tena kuchokozana. Sikuweza kabisa kumnyima, nilimpatia kile kitu alichokuwa kikitaka kwa muda huo. Yaani kwa kifupi, mpenzi msikilizaji, siku hiyo tulikuwa tumefanya mapenzi muda mrefu sana mimi na Chris. Na yote hiyo ilikuwa inasababishwa na hamu, sijui niseme kwamba ni hisia ambazo nilizokuwa nazo kwake ama hisia ambazo yeye alizokuwa nazo kwangu. Basi baada ya muda kwenda sana, tulilala na asubuhi na mapema aliniamsha Chris. Aliniamsha kwa busu, yani matata sana. Busu ambalo sikuwahi kabisa kulipata katika maisha yangu nyakati hizo za asubuhi. Chris aliniambia kwamba good morning my love. Nami nikamjibu good morning baby. Chris alikuwa ameamka salama, nami nilikuwa nimeamka salama, japokuwa viungo vyote vilikuwa vikiniuma. Kiukweli alikuwa amenichosha sana. Chris alishia kucheka sana baada ya kumwambia maneno kwamba nilikuwa nimechoka sana kwa sababu ya ile shughuli ya jana. Akaniambia kwamba muda mwingine hataweza kunikomoa kama alivyokuwa amenikomoa jana yake. Kiukweli nilimsifia sana Chris kwa sababu alikuwa akijua sana kufanya mapenzi na aliweza kunipa penzi tamu sana, japokuwa nilikuwa nimechoka sana. Mpenzi msikilizaji, Chris alikuwa akinipenda sana na aliniambia kwamba endapo nitakuwa katika hali yangu ya utulivu basi anaweza kanioa. Alikuwa akinipenda sana nami nilikuwa nikimpenda sana Chris kwa sababu alikuwa akinipatia chochote ambacho nilichokuwa nikihitaji. Nilikuwa nikifurahi sana kuwa na Chris na nikamwambia Chris kwamba yeye ndiyo mwanaume wa maisha yangu. Yaani yeye ndio atakayekuwa baba wa watoto wangu. Nampenda sana. Chris alinikisi kisha akaniambia kwamba ametengeneza breakfast kwa ajili yangu. Kwa hiyo akaniambia kwamba niweze kuinuka pale, niweze kwenda kuoga kwanza, alafu twende tukapate kifungua kinywa.
Visa na Mikasa na Victor Manda.
Baada ya kumaliza kuoga, mpenzi msikilizaji, Chris alikuja pale na kuanza kunifuta maji. Alinifuta maji, akanipaka mafuta, alinifanyia kila kitu, afu baada ya hapo akaniletea ile breakfast. Tulikunywa pale kwa pamoja na hata chakula cha mchana tuliweza kula kwa pamoja. Yaani kwa kifupi, mpenzi msikilizaji, siku hiyo tuliweza kushinda mimi na Chris siku nzima, yani kwa pamoja kuanzia asubuhi mpaka usiku. Kuna muda Chris aliweza kwenda kuoga. Sasa ni kiukweli, baada ya kumwona Chris akiwa mtupu, nilishindwa kabisa kuvumilia tena. Japokuwa mwili wangu ulikuwa na maumivu, lakini nilishindwa kabisa kuvumilia, na hata kama nikiitwa kicheche basi tu acha niitwe. Chris alipotoka bafuni alinikuta nikiwa mtupu kabisa, na nilikuwa nimeshajiandaa kwa ajili ya kuweza kufanya mapenzi naye.
Kama tunavyojua mpenzi msikilizaji kwamba huwa mwanaume kama akiwa nakupenda ama yani akiona upo katika hali fulani vya mitego, basi ni ngumu sana kuvumilia, na ndivyo ilivyokuwa kwa Chris. Chris alishindwa kabisa kuvumilia baada ya kuniona nikiwa katika hali ile. Alikuja pale na tukafanya kile kitu ambacho tulichokuwa tumekusudia kufanya. Kiukweli mpenzi msikilizaji, bado nilikuwa nikienjoy sana. Na tangu Chris alipokuwa ameniingilia kwa siku ile ya kwanza, basi mchezo wetu ndio ulikuwa ule ule. Yaani kila siku ilikuwa ni kufanya Chris aweze kuenjoy na mimi. Sasa kuna siku nakumbuka wakati tulipokuwa tunafanya tendo mimi na Chris. Yaani wakati tumefika katika ile safari ndefu ya tendo, Chris alinitamkia katika sikio langu kwamba happy birthday. Ilikuwa ni kama surprise kwa sababu hata mimi nilikuwa nimeshasahau. Chris aliweza kunikumbusha hilo. Nilijikuta nikifurahi sana, na Chris aliniambia kwamba mimi ndio mke wake. Kiukweli nilienjoy sana na nilijikuta nikimridhisha sana Chris siku hiyo. Hata asubuhi ilipokuwa imekucha, nilikutana na surprise ambayo sikuweza kabisa yani kujua Chris alikuwa amefanya muda gani. Chumba chetu chote kilikuwa ni kimepambwa. Kulikuwa na yani maua ambayo yalikuwa yamejichora kuandika kwamba happy birthday Kibibi. Ilikuwa ni kama surprise kwangu kwa sababu Chris yeye ndio alikuwa ameniamsha na mimi sikujua vile vitu alikuwa amevifanya muda gani. Kiukweli nilienjoy sana mpenzi msikilizaji. Yaani nilienjoy sana na kumuona Chris kwamba alikuwa akijali sana siku yangu ya kuzaliwa na alikuwa akinijali mimi pia. Tulicheza sana muziki siku hiyo mimi na Chris pale chumbani. Na nilikuwa nikimwambia kwa maneno matamu, maneno ambayo kiukweli yalikuwa akimsisimua sana Chris. Na hata mimi ambaye nilikuwa nikizungumza maneno yale yalikuwa akinisisimua pia. Nilimwambia Chris kwamba kwa wakati huu nimebarikiwa, ninaishi kwa sababu ya furaha yako, pia kwa mapenzi yangu kwako. Niko tayari kufa kwa ajili yako. Nakupenda sana Chris. Wewe ndio mwanaume wa maisha yangu. Chris alinikiss akaniambia kwamba Kibibi, wewe ndio mwanamke wa maisha yangu pia. Nakupenda sana. Na Chris alinishika kiuno changu na kunikumbatia kwa nguvu. Akanisogeza katika kinywa chake. Aliendelea kunikisi. Hakika mpenzi msikilizaji, sijui nisemeje. Yaani nilijikuta nipo katika ulimwengu mwingine kabisa na Chris. Nilikuwa nimeshasahau shida zangu zote ambazo zilizokuwa ni zinanikabili. Nilisahau kila kitu. Nilijikuta mimi hapa kwamba ni malkia katika ardhi fulani hivi. Hakika nilikuwa nikipendwa sana nami nilikuwa nikimpenda sana Chris. Tulikuwa tumeingia katika mapenzi mazito sana na nilikuwa nikitegemea kabisa kwamba Chris lazima atakuja kunioa.
Visa na Mikasa na Victor Manda.
Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ningependa tuweze kuishia hapa katika sehemu ya 13 ya mkasa wetu huu wa Kibibi Musa Kicheche wa Mtaa. Wewe unahisi hapo ni kitu gani ambacho kitaendelea kwa Chris pamoja na Kibibi? Kuna ndoa kweli hapo mbele ama wanapotezeana muda tu? Kama tunavyomwona kwamba Chris alikuwa akimjali sana Kibibi na alikuwa akimpenda sana.
Sasa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ili uweze kupata simulizi hii basi usiache kusubscribe channel yetu ya Simulizi Arena, na usisahau kwamba mwandishi anaitwa Robinson ama Simulizi Tanzania, na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas ambaye anapatikana hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Niseme asanteni sana kwa kunisikiliza katika kipande hiki cha 13. Tukutane tena katika kipande cha 14 cha mkasa wetu huu wa Kibibi Musa. Bye bye na siku njema.
Visa na Mikasa na Victor Manda.